Penda hiyo ngoma.
Yes, leo kwenye iftari hapa nyumbani kwa Wema Sepetu, lakini pia tunaye Whozu Chibaba, shemeji yetu. Leo ameweza kufutarisha na pamoja na washikaji zake na vitu kama hivyo. Hongera sana mzee.
Amefutarisha
Si familia au?
amefuturisha mama bwana.
Yeah, hongera.
Lakini mama ni pamoja na familia, si ndio?
Mimi nimealikwa.
Yeah, hongera. Okay.
Umealikwa. Okay.
Nimekuja kama mgeni mwalikwa na nimefika, nimekubali kualikika, ndio maana niko hapa.
Okay.
Yeah.
Okay, umealikwa kama nani?
Nimealikwa kama hivi tunasemaje kwenye lugha nzuri tunasema
Mume mtarajiwa kama mchumba.
eh?
Mchumba Kiislamu lazima useme hivyo. Kama mume mtarajiwa.
Ndio
Mume mtarajiwa, si ndio ya?
Yeah.
Okay.
Yeah.
Nyie mmesema nyie, mimi nimealikwa bana kama wasanii wenzangu na nimealikwa, niko hapa.
Okay.
Okay. Sawa. Leo tumeona tukio ambalo pia mama amelitangaza la kusaidia watoto wa kike sana sana. Amezunguka sehemu tofauti tofauti, ameona jinsi ambavyo pia wanapata changamoto, na imani pia nyuma ya mwanamke lazima kuna baba. Labda pengine wewe limekugusa kwa kiasi gani, na alisha kukaa na wewe akakusimulia na huu mpango wake leo pia ameamua kuutangaza vitu kama hivyo.
Koje.
Cha kwanza nimpongeze sana kwa hilo, na nimwombee Mwenyezi Mungu amtangulie. Nimesikia hapo mkiwa anafanyia interview, nilimsikia ameongelea kuhusiana na swala la kusimama na watoto wa kike na kusaidiana na watoto wa kike. Kwake yeye nadhani ni kitu kikubwa sana. Ni kitu kikubwa ambacho kitasaidia pia jamii, kitagusa jamii kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ukiangalia kwa upande mmoja au mwingine, mimi pia ni baba na na mtoto wa kike. So ajabu jambo hilo anaenda kulifanya au ambalo ameamua kulifanya kwa jinsi nilivyomsikia, na sio nimemsikia tu leo, nishamsikia akishasema hivyo zaidi hata mara 10 tukiwa nyumbani tumekaa, anakuwa anawish sana kufanya kitu kama hicho. Na naona ameweka dhamira kwamba ni lazima afanye, lazima asimame na watoto wa kike, awasaidie watoto wa kike kwa engo tofauti tofauti. Huenda kesho na kesho kutwa anaweza akaja akamsaidia mtoto wangu, mimi mwenyewe nina mtoto wa kike. Kwa hiyo mimi namtakia kila laheri, namwombea Mungu amsaidie aweze kufikia malengo na aweze kufanya hivi vitu viweze kwenda kusaidia jamii na vimsaidie na yeye pia.
Okay.
Ni jambo jema sana.
Hongereni sana, yeah. Hongereni sana kama familia, ni jambo zuri sana.
Na nimpongeze sana yeye sana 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 kwa kuamua kuishi kufanya hivyo na kuweza kuisema mbele leo mbele ya media, nimuona mbele ya public, sababu muda mwingi tunakuwa tunaiongea tu, tumekuwa nyumbani tunapiga story, I wish, I wish, I wish, I wish.
Public. Yeah. Okay.
So kama ameweka dhamiri na anafanya, anaenda kuifanya, Mwenyezi Mungu amtangulie na watu wampokee.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Whozu, hilo nahisi limekaa sawa kabisa. Halina haja kuongeza maneno kwa sababu tutaharibu.
Sure, kwa sababu tumwachie kweli.
Yes, tumwachie yeye mama. Sawa, mimi swali langu Whozu ni kwamba huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na tayari wewe ni walidi na swala la ndoa lilishatangazwa.
Tayari subiri aithibitishe mwenyewe kwanza.
Bado
Ni
Tena
lishatangazwa na mama.
kweli tayari?
ametangaza?
Si alishasema mambo ya ndoa yanakuja na washabadilisha dini ni walidi.
Hapana, dini bado sijabadilisha.
Hapana.
Ah, bado nini?
Lakini dini bado sijabadilisha. Lakini familia inayonizunguka, watu wangu wa karibu wanasema dini inanipenda sana, inanipendeza, yani napendeza hivi vitu. Umeona? Inapendeza, yani nikivaa hivi natokelezea hapa.
Ah, umewaka sana lakini.
Nikitia na miwani, sio nikitia nini shehe nani. Unajua hata hilo jina la Walidi amelitoa Billnass.
Bila.
Alitoa Billnass, alikuja hapa.
Yeah, Mm.
Bahati mbaya leo hayupo, amesafiri, na alitoa jina la Walidi kwa sababu mimi naitwa Whozu, basi akanipa jina la W.
Wa, W.
Lakini sio kama nimebadilisha dini. Ila nafanania. Nafanania. Leo nimekaa hapa, imesoma dua, nimeona dua, watu wanaosoma dua, nimecheza nyimbo zao.
Eh.
Yaani mule mule yani.
Eh.
Ulikuwa unaelewa kinachoendelea lakini pia wakati dua inaendelea.
Ano, hawezi kuelewa kwa sababu si mgeni.
Dua. Sasa nitaelewa nini? Mimi naitikia tu insha amen, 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 amen.
Hawezi kuelewa.
Wakiinuka na mimi nainuka na nini. Nitajua taratibu, yani huwezi kujua tu yani kwamba eti yeah, nimejua naelewa.
La, mdogo mdogo, yes, eh.
Kuna vitu yani taratibu.
Lakini mama waga anakufundisha labda baadhi ya vitu, dua, kuswali nini.
Namsikia.
Eh.
Yani huwa namsikia, yani namsikia.
Anavyoswali, anavyoomba.
Sasa kwa muda huu kila mtu anakuwa amekaa kwake, mimi nipo kwangu. Na yeye yupo huku. Lakini kwenye ukiacha sasa tofauti na Ramadhani, yani mambo mengine tu kakiwa na swali labda nafanya nakuwa namsikia vile anavyoswali.
Yeah, okay.
Na I wish kujua.
Okay, sawa. Sawa Whozu.
Chwala nini, sauti yenyewe ninayo. Unasikia vitu.
Ah, uko vizuri mzee wangu. Wewe uko kwa flow tena.
Unasikia hivi?
Hata neno moja labda unalijua.
Mbona mnisifii nimependeza au mama?
Ah, umewaka. Tumeshakwambia Whozu.
Sasa.
Kwanza una kanzu ngapi sasa hivi?
Kanzu ni nyingi sana. Yaani ninazo kama 10.
Una kanzu kwa mitari?
Leo nitakiwa nivae nguo mbili hapa, lakini nimeona hizi vitu.
Ubadilishe.
Yote ni mama mimi nashangaa tu naingia kwenye kanzu nanukia na nini uaudi nini. Na mimi navaa tu na mbona utakuwa uvae hivyo sasa kabla ya kuvaa nguo wewe unaona unanukia mavitu.
Lakini Whozu. Na mimi Whozu, haya mauti tena.
Unajua marashi. Nimekaa nimetulia. Nasikilizia. Sasa kujifanya eti mama ananichapa maudi, ananichapa marashi. Yaani hapa ni wow wow bwa bwa bwa.
Okay, Whozu, mimi nataka kufahamu kitu kimoja.
Sasa Islam.
Huenda yakakushawishi kuingia kwenye ndoa rasmi. Vipi unavyoona kuishi na mama? Kuna tofauti mkubwa sana tunaona, hata umenenepa mzee wangu.
Mambo kiukweli niwe mtu mwazi, na furaha na amani. Sijanenepa hivyo mnavyosema, lakini naishi tu vizuri na marafiki, naishi vizuri na mpenzi wangu.
Yep.
I'm okay, na mimi namheshimu sana. Ndio maana unaona kwenye mambo kama haya pia namuunga mkono na namsupport 100% kama anavyonisupport.
Yep.
Ndio hivyo inavyotakiwa tusaidiane kwenye mapenzi.
Sure.
Mapenzi sio kwa sababu ni mapenzi tu basi timfanye mapenzi mmalize, no. Kuna vitu vingine inabidi tushikane mkono. Tusaidiane, atakapofanikiwa yeye na mimi pia nafanikiwa.
Yeah, kabisa.
Umeona? Anacheka. Nimeongea kama Muislamu fulani hivi.
Anafurahi. Au umeonyoka?
Karibu to Dubai. Kwa hiyo ni kusaidiana, ni kupendana na kusapotiana. Ndio sasa hivi maisha yangu mimi yalivyo.
Okay.
Nafanya muziki mzuri, Mungu anasaidia, nyimbo yangu inafanya vizuri. Huku pia mwanamke wangu nimeona leo ana wish kufanya vitu vizuri, vitu vikubwa. Mimi nina plani zangu, kwa hiyo it's a blessing na watu wana support, wanakuja, ni familia.
Yep. Mashallah, mashallah, mashallah.
Hapo uliona walikuja hapa ni familia yetu ya karibu. Watu tu wa karibu.
Huyu nani tena Roger?
Manunu.
Manu. Manu.
Manunu karibu.
Okay. Whozu. Mi niende kwenye pointi moja ilikuwa tunazungumza na mama hapa. Tumemuuliza, unajua kudadavua kidogo, ilikuwaje? Akasema kukutana na Whozu na nini na Chibaba. Akasema ilikuwa Dodoma 2019.
Kaongea vyote hivyo?
Yes, katuambia ilikuwa Dodoma 2019 ndo kaanza michakato mzee wangu.
Yako.
Ilichukua kama miaka miwili anasema mpaka mambo yakanyoka. Bwana, Yuko
Hajakosea, mama yuko sawa.
Na kipindi hicho ulikuwa upande ule wa pili.
sawa? Anasema akawa anaogopa ogopa la nitavunja nini.
Yes, kashaeleza kila kitu. Yes, kashaeleza kila kitu.
Ano, sisi tunataka tuulizie kwa upande wako kidogo.
Basi. Sasa siwezi kuongea yeye na mimi nikaongea tu.
Ni hapo hapo kwenye njia.
No, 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 kama ameshaongea mama inatosha.
Umetosha?
Yani kama ameweza kama yeye ameshaongea amemaliza.
Unafuata misingi baba.
Mimi nafuata misingi na ninamheshimu sana. Kwa hiyo niache hiyo yeye. Kama mama ameongea inatosha. Sasa nikianza tena kuongea na mimi nadhani kaharibu bure.
Okay.
Fanya mambo kujifanya unatia mbwembwe.
Okay.
Yeah.
Mimi labda la kwa upande wangu la mwisho Roger, nimeona familia ya upande wako pia, nimemwona Fred Vunjabei.
Yeah.
I think si uko na Frank No pale au nani?
Wapo wote familia.
Wapo wote. Wakati unaenda kuambia ndugu labda njoni kwenye iftari na tunajua labda wao ni Wakristo na nini, ili kuchukua vipi, walikubaliana haraka haraka?
Sasa ile si familia, yani hao ni familia yangu.
Okay.
Kwa hiyo familia ya kwangu, familia ya Chimama, kwa hiyo hawawezi acha kuja. Hawawezi acha kusupport. Ndio maana hata kwenye birthday yangu walikuwepo.
Yep.
Kitu chochote kinachohusiana na nyumbani, iwe ni iftar, iwe ni sherehe, iwe ni kitu gani, familia lazima utawaona tu kwa sababu ni cha kwetu.
Yeah. Okay.
Yeah, kwa hiyo sio mbaya.
Uwanja wako.
Sawa, kuna familia moja sijaiona hapa ya Davido.
Ipi tena?
Yeye mbona kwa nini hayuko hapa?
Nani Davido? Nadhani alitakiwa awepo hapa lakini labda amechelewa tu kufika.
Okay.
Unaona watu wengine wamekuja wamechelewa. Lakini anaweza akaja muda sio mrefu.
Okay. Sawa. Mi nataka kusikia kutoka kwako. Baada ya kuonekana na haya mavazi, unajua watu wanaweza kuhisi labda sasa Chibaba Whozu ambaye pia ni walidi anaenda kuelekea kwenye upande mwingine. Vipi kule Moshi, wamezipokeaje hizi taarifa baada ya kuonekana wewe kwenye mavazi haya?
Sasa Moshi mimi natakiwa nikifika kule nimwage tu hela, yani bana wazo vipi bana tiki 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 tiki.
Ile hela.
Ndio hizi nguo sheria yake. Sasa kama unaenda kule una hela tena ni shughuli nyingine. Kwa hiyo nikiona sasa hivi niombe hela, kitu nimevaa hivi.
Yeah.
Na nikikupa hela sikupi zaidi ya 500,000 laki ngapi ni habibi kama mtu Dubai, kama mtu Moshi, kama mtu nini. Mambo ndio hivi.
Okay.
Sema yana joto.
Ina joto. Unatamani uvue.
Wanavumilia eh?
Sitamani sasa ndio ni mambo ya Uislamu huku ndugu.
Okay,
Mama, hapa nimependeza lakini nanyooka.
speaking about Vavayo, hongera, video kali sana mzee wangu.
Kweli?
Video kali sana na nataka kusikia jinsi ambavyo pia mmeinvest Labda kwa haraka haraka bajeti inaweza kama kiasi gani?
Shukrani sana.
Maana nasikia locations zilikuwa nyingi, mara sijui poster mpaka mmefunga hadi barabara na nini.
Kwa haraka haraka ni kama milioni 15.
Okay.
Au inapitiliza, sijapiga mahesabu mengine madogo madogo, lakini ndio hesabu hiyo. Nini swali lingine?
Yaani location zile na nini watu
Jose yule pale. Estukizo wako wote wako pale. Unaweza kumuuliza Jose.
Okay, Whozu.
Mimi Jose nilimtia mpunga tu, nikamwambia nataka video nzuri.
Leo ulitia mpunga? Niliona post yako kwenye Instagram ukadai kwamba Marioo amekusumbua sana kwenye upande wa video.
Anakuja anataka kuvaa nguo za pinki muda wote msanii.
Pinki.
Kwa nini sasa?
Sijui tu, anataka kila kitu kiwe pinki.
Paula.
Kwenye video zote location, kila location avae pinki.
Wewe hujaelewa, si Paula? Si gari ya shemeji pinki.
Ah.
Pale pale alikuwa anataka kubadilisha rangi gari yake tena aje apige pinki tena ipitike.
Kwani shemeji alikuwepo siku ile?
Yaani Marioo bana,
Shemeji alikuwepo siku ile?
Location.
Hakuwepo lakini pinki zilikuwepo.
Ndo rangi zake anazipenda shemeji.
Lakini sasa shemeji hakuwepo lakini pinki zilikuwepo.
Zilikuwepo.
Alikuwa hadi anaongea na fundi bana, naona haba anaongea na fundi wa gari wa rangi tu anataka kupiga pinki itokee kwenye gari kwenye video. Nikaona du, bwana.
Okay.
Ndio maana nimemwambia pale kijana wangu karibu kwenye ulimwengu. Anachapa pinki sasa hivi.
Okay, sawa. Mimi nimalizie
Aliitwa kwenye, tulikuja naye kwenye mfunanilia hapo futari ya kwanza hapa mshemshem kachapa pinki.
Okay. Sasa nataka uzungumzie kuhusiana na post ya Dully Sykes. Aliposti kuhusiana na video yako, akazungumza vitu vingi sana. Aliandika barua kubwa sana. Legend. Baada ya post yake, wewe msanii ambaye pia umekuja na umemkuta kwenye game, baada ya kuona ile post ulichukulia?
Bwana mimi namshukuru sana. Na Dully ni mshua tuseme kwenye muziki huu. Watu wengi tumejifunza, tumemsikiza tukiwa wadogo. Kwa hiyo kuandika kitu kama kile na ku appreciate kazi zangu ni jambo pia la ku appreciate pia na kumheshimu. So mimi nitaendelea kumheshimu na nitaendelea kufanya vitu vikubwa kama alivyoandika na sitomwangusha. Aendelee kunisupport. Mimi kwake ni akinihitaji muda wote saa yote nipo kwa ajili ya pia
Milango iko wazi.
Lakini Vava ilichelewa sana kaka.
kuonyesha support. Haikuchelewa, ilitakiwa itoke muda huu.
Kwa mipangilio.
Kwa mipangilio iliyopo, kwa sababu baada ya wiki mbili tunatoa tena nyimbo nyingine mpya.
Okay, Whozu, na comment yote kuhusiana na tuzo za mwaka huu?
Kwa tuzo za mwaka huu niwaombee tu waliopo kwenye tuzo, wanaowania tuzo wakae tayari kwa ajili ya kushiriki tuzo hizi. Atakayeshinda hongera kwake, ambaye hatoshinda jaribu mwakani. Mwaka huu watu wafanye pia vizuri ili mwakani watu wawepo kwenye tuzo.
Okay, sawa.
Kwa hiyo kutokuwepo kwenye tuzo haijalishi kwamba eti wewe ndo msanii sio mkali, hapana.
Yeah.
Ni kwa sababu yani ni kwa mwaka jana kuna watu wamefanya vizuri zaidi yako. Kwa hiyo ni nafasi yao, huwezi kushindana nayo.
Yeah.
Kwa hiyo na wewe fanya vizuri, weka nguvu nyingi mwaka huu ili mwakani pia uwepo kwenye tuzo.
Okay, sawa.
Yeah.
Sawa Whozu, tunashukuru sana.
Bless.